Jaribu wanachukua reference kwamba Yesu aliweka nini? Mabodyguard wakina Petro, wakina Yohana. Wale wanafunzi wa Yesu 12 hawakuwa mabodyguard, walikuwa ni wanafunzi. Lakini sasa hivi, wanafunzi ni kama hawa waliosimama hapa kwetu. Hawa ni wanafunzi wetu. Na kesho na kesho kutwa tunashangaa wamekuwa wahubiri na wamevaa kiroho. Lakini hawa mabodyguard wengine wa kwetu hapa mtaani, unakuta mtu amejifunga kitu hapa kama vile wanajeshi, amejifunga kitu kingine mkononi hapa, amejifunga kitu kingine hapa, amejibana hapa, halafu huku, halafu anatembea hivi. Anatembea na mtumishi, anamsaidia. Ukimwambia hubiri au toe pepo hawezi. Lakini wale wanafunzi wa Yesu walikuwa wakimtangulia Yesu, wanatoa nini? Pepo. Hawa wenzangu unakuta saa nyingine wengine wana bangi, wengine wana sigara, wengine wana viroba, macho yamekuwa wanawasukuma wapendwa. Unamsukuma mpendwa, wewe ni nani? Mkuu wa mkoa mwenye mkoa wake, watu wote wa mkoa wa Dar es Salaam ni wa kwake, lakini hatembei na mabodyguard wengi. Mkuu wa wilaya mwenye wilaya yake, watu wote wa wilaya ya Ubungo ni wake, lakini hatembei na mabodyguard. Kachungaji tu kanabii sijui kamtume, kamekuwa na kanisa tu dogo la 500, unakuta miwani, mabodyguard uchwala wako hapo. Alafu hawa wanaohubiri hata ukiwaangalia jinsi walivyo, na waumini wengi wanapenda hizo vitu. Sasa nataka nikufundishe hiki kitu kwamba kipo, lakini kinaweza kikabebwa na tapeli akakifanyia kazi. Tapeli kabisa.